Mkataba wa eneo huru la kibiashara la Afrika ni moja kati ya mambo muhimu yanayotoa fursa mbalimbali nchini Tanzania, ikiwemo kuwepo kwa soko la pamoja la bidhaa na huduma mbalimbali kwenye jumla ya nchi 55 ambazo unawapa fursa za kiuchumi unaokuwa kwa kasi barani Afrika. Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Saidi Shaban ameyasema hayo mapema hapo jana katika mafunzo ya mkataba wa eneo huru la biashara la Afrika unaohusisha wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kutoka Zanzibar, ambapo mkutano huo umefanyika katika hoteli ya Sea Cliff Mangapwani, nje kidogo ya jiji la Zanzibar.
Mkataba huu wa eneo huru la biashara Afrika unatoa fursa za kuwa na soko la pamoja la bidhaa na huduma lenye jumla ya nchi 55 zenye takriban watu bilioni 1.3 na pato ghafi la taifa lenye jumla ya dola za Kimarekani trilioni 3.4 ya fursa za kiuchumi unaokua kwa kasi. Vile vile utekelezaji wa mkataba huu unatarajiwa pia kuongeza mchango wa biashara wa Afrika katika soko la dunia kwa asilimia 2.8, huku sekta ya kilimo, chakula na huduma zikipewa nafasi kubwa katika ukuaji wa biashara hizo.
Mheshimiwa Waziri Omar ameongeza kwa kusema baada ya serikali kuridhia mkataba wa eneo huru la biashara la Afrika, tayari serikali imeendelea kujipanga ili kuweza kunufaika ipasavyo katika fursa za mkataba huo, ikiwemo kuandaa mkakati wa kitaifa katika masuala ya uchumi wa buluu, utalii na uzalishaji wa karafuu na viungo, kwani masuala hayo yanaingia moja kwa moja katika mkataba wa eneo huru la biashara la Afrika.
Baada ya serikali kuridhia mkataba wa eneo huru la biashara la Afrika, tumeendelea kujipanga kutekeleza ili tuweze kunufaika ipasavyo na fursa za mkataba huo. Kwa sasa serikali imefanya uchambuzi wa kina kuhusu mkataba wa AfCFTA kwenye uchumi wetu na kuandaa mkakati wa kitaifa wa AfCFTA, yani National AfCFTA Strategy. Tunahakikisha mkakati huo unakuwa shirikishi na jumuishi na masuala ya uchumi wa buluu, yani blue economy, utalii na uzalishaji wa karafuu na viungo yanajitokeza vizuri kwenye mkakati huo ili sekta hizi ziweze kunufaika na soko na eneo huru la biashara la Afrika.
Aidha, Waziri Omar ameishukuru Benki ya Afrika ya Afrexim kwa kutekeleza wajibu wa kuunga mkono miradi mikubwa ya miundombinu barani Afrika, ikiwemo kuunganisha barabara inayotoka nchini Afrika ya Kusini mpaka nchini Misri na kutoka Tanzania jijini Dar es Salaam hadi kule Nigeria.
Naamini kabisa, na ndio maana wenzetu wa Afrexim wapo hapa. Benki ya Afrexim imekuwa ni mdau mkubwa sana katika kuhakikisha utekelezaji sahihi na wenye ufanisi wa mkataba wa AfCFTA unafanikiwa. Benki ya Afrexim inatekeleza wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba wanaunga mkono miradi mikubwa ya miundombinu katika nchi za mataifa ya bara la Afrika. Na waheshimiwa wawakilishi, niwape taarifa tu, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda tunafanya kazi na benki ya Afrexim pamoja na wenzetu wa uchumi wa buluu wanafanya kazi na Afrexim katika miradi yetu ya maendeleo.
Naye Mheshimiwa Exaud Kigahe, naibu waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema ni wajibu wa kila mmoja kutekeleza majukumu ya mkataba huo, kwani utekelezaji ndio jambo kubwa lenye changamoto nyingi ndani yake.
Sisi ni sehemu ya wawekezaji, kwa manake tuende sasa kutekeleza mkataba huu kwa vitendo, na hilo ndio ambalo ni changamoto kubwa katika utekelezaji wa mkataba huu. Kama ambavyo wamesema, changamoto kubwa ni kwenye utekelezaji na sio kutia sahihi kama tulivyosaini na kuridhia.
Nao wajumbe mbalimbali waliohudhuria katika mkutano huo unaohusu mafunzo ya mkataba wa eneo huru la biashara la Afrika wametoa maoni yao mbalimbali baada ya mafunzo hayo, akiwemo waziri wa kilimo kutoka Zanzibar Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis, huku akiwatoa hofu na kupata matumaini makubwa kwa wakulima juu ya kunufaika na mkataba huo, hususan katika usafirishaji wa mazao kutoka Zanzibar.
Ya kufika sokoni. Sasa kubwa zaidi mimi nasema katika mkataba huu, hii ni fursa ama ni opportunity ambayo inaenda kutusaidia katika kufanikisha azima ile njema ya kilimo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wakulima watakuwa na uhakika wa kuzalisha, lakini pia watakuwa na uhakika wa wapi bidhaa ambazo wanaenda kuziuza. Sasa kazi yetu kubwa sisi kama wataalamu ni kuendelea kusimamia katika maeneo haya ya uzalishaji wa mazao mbalimbali ya kilimo, lakini vile vile katika kuhakikisha kwamba tunachokizalisha kina ubora ili kuweze kumiti hivyo vigezo vya soko lenyewe ambalo tunalitarajia ambalo ama limeshatufikia. Hiyo ndio matarajio ambayo tuko nayo, na imani yangu kwamba kwa mkakati ambao tuko nao, imani yangu ni kwamba tunaweza tukafaidika kwa kiwango kikubwa.